Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Habibi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikhwatu fil iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Habibi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wausieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo la kumcha Allah ndio mafanikio ya mwanadamu yalipo. Leo tutazungumzia walau kwa mukhtasari darasa yetu umuhimu au fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab. Katika fadhila za mwezi wa Rajab, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani akitukumbusha, anasema akituambia sisi ili tupate kukumbuka na kuona umuhimu wa mwezi wa ambao tuliokuwa nao kwa sasa. Anasema inna indata shuhuri inda Allah, inna indata shuhuri inda Allah ithna ashara fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atu hurumun dhalika dinul qayyimah fala tudhlamu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akitukumbusha, anasema inna indata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ithna ashara, ni miezi 12. Katika idadi ya miezi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yauma khalaqa samawati wal ardhi, toka ilipoumbwa ardhi saba na mbingu saba, idadi ya miezi iliyowekwa katika mwaka imewekwa 12. Haikuanzia leo hivi tunavyoona kwamba tuna miezi, hapana. Ilianza toka ilivyoumbwa mbingu na ardhi, idadi ya miezi kwa miezi 12. Allah sasa anaelezea, anasema minha, miongoni mwa hiyo miezi hiyo, arbaatu hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Miongoni mwa hiyo miezi kuna miezi minne mitukufu. Akasema dhalika dinul qayyima, hakika hiyo ndiyo dini madhubuti. Lakini pia katika hiyo miezi minne mitukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani akitukumbusha, fala tudhulamu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi, msije mkadhulumu nafsi zenu. Sasa kudhulumu nafsi ni vipi? Tunaposikia neno dhulma, dhulma ina maana ni kuikosa haki, umeipoteza haki yako wewe mwenyewe. Sasa kuidhulumu nafsi yako ni kuipoteza haki yako wewe mwenyewe, bimaana wewe mwenyewe umejitia katika kitanzi. Unaweza ukadhulumu nafsi yako katika kuzini katika miezi hiyo. Unaweza kudhulumu nafsi yako katika dhulma, inaingia katika mambo mengi huko kudhulumu nafsi yako, iwe mzinifu, iwe mwizi, iwe mbadhilifu, iwe msengenyaji, msema watu, sawa sawa, hiyo pia nao ni dhulma. Wazee wa kubeti, wazee wa mikeka, pia mnadhulumu nafsi zenu hapo. Ukiingia katika mikeka shekhe, hapo umedhulumu nafsi yako wewe mwenyewe. Tuko pamoja hapo inshallah. Bwana vijana sio akasema tena shekhe bwana kataja mikeka hapo, shekhe wangu bwana, kwenye mikeka hapo umekosea. Hapana, lazima tuambiane ukweli bwana. Mkipiga mikeka wazee, mmedhulumu nafsi zenu nyinyi wenyewe. Yaani umeikosesha haki nafsi yako. Mkeka tu wa siku moja tu ule. Wenyewe wanasema tumempiga muhindi. Sasa inawezekana ukampiga muhindi na yeye mwenyewe ukajipiga hapo hapo. Kwa hiyo umedhulumu nafsi yako. Sasa Mungu anasema fala tudhulamu nafsu, Fala tudhlamu nafsu fihinna anfusakum, fala tudhlamu fihinna anfusukum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Tuko pamoja eh? Ehe. Kwa hivyo watu hawataki kudhulumu nafsi zao katika miezi hiyo. Lakini pia katika hadithi ambayo imepokelewa na Salmana anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituonyesha umuhimu wa fadhila zinazopatikana katika mwezi huu wa Rajab, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hakika yeye anasema, waqad istahala rajabu, hakika umeandama mwezi mtukufu wa Rajabu. Ya Salmana, ewe Salmana, ma min mu'min wala mu'minatin yusalli fi hadhihi shahri 30 raka, hawi muumini wa kike au muumini wa kiume atakayeswali katika huu mwezi wa Rajab rakaa 30 za sunna. Sawa sawa, eh? Yakrau fi kulli rakaatin fatihatul kitabi, na akasoma kila rakaa fatihatul kitabi, suratul Fatiha. Wa qul huwallahu ahadu thalathatu marrati, na akasoma qul huwallahu ahadu mara tatu. Wa qul ya ayyuhal kafiruna thalathatu marrati, na akasoma qul ya ayyuhal kafiruna thalathatu marrati, mara tatu. Anasema illa, isipokuwa huyo muumini huyo, nahallahu anhu dhunubahu, Mwenyezi Mungu humfutia makosa yake yote. Faida hizo za mwezi wa Rajabu. Kuna miezi sisi tunaona kawaida, kumbe katika hii miezi ina utukufu wake na ina fadhila zake na ina ibada yake. Kwa hivyo mtu yoyote atakayeswali hizo sunna za rakaa 30 akafuata mlolongo huo, basi anafutiwa madhambi yake yote. Wa uta min ajri kaman swama shahra kullahu, na hupewa thawabu kana kwamba amefunga mwezi mzima. Wa kana minal musallina ila sanatin muqbilati, na anakuwa ni mwenye kuswali anawekwa kuwa ni mwenye kuswali kwa mwaka ujao, anakuwa ni miongoni mwa watu wenye kuswali kwa mwaka ujao. Warafa lahu kulli yaumi amala shahidin min shuhadail badri, na anapandishwa daraja yale matendo yake anapandishwa dawa. Warafa lahu kullu yaumi, na anapandishwa daraja huyo mtu kila siku amala, hayo matendo yake kama matendo ya watu walio mashahidi wa vita vya Badri. Wakataba lahu siyami kulli yaumi ibadatu sana, na anaandikiwa kila siku ni kana kwamba amefanya ibada ya sana ya mwaka. Sawa sawa. Warafa lahu alfa darajati, na ananyunyuriwa daraja 1000. Fa in swama shahran kullahu, na akifunga mwezi mzima huo, wasalla hadhihi salati, na akaswali hiyo swala, anjahu Allahu minan nari, Mwenyezi Mungu humlinda na moto, wa aujaba lahu aljanna, na ni wajibu kwake yeye kuingia peponi. Wa kana fi jiwari Allahi subhanahu, na anakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema akhbirni bidhalika Jibrilu alayhi salamu, amenifikishia habari mimi Jibrilu alayhi salatu wasalamu. Mtume anasema waqala, akasema ya Muhammad, Jibrilu alikuwa anamwambia Muhammad, ya Muhammad, hadhihi alamatu bainakum wa bainal munafiqina, hakika hii ni dalili ya kuonyesha muumini na mnafiki, na maana ni alama ya wanafiki. Lianna almunafiqina, hakika watu wanafiki, la yusalluna dhalika, wao hawatoswali hii swala sunna wala hawatofanya matendo mema katika huu mwezi wa Rajabu. Qala Salmana radhiyallahu anhu, akasema Salmana kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qultu ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni kaifa usalliha, nipe habari mimi namna gani ya kuswali, wa mata uswaliha, na wakati gani ambao wa kuswali katika wakati wa kuswali na swali wakati gani? Qala, akasema ya Salmana, yusalli fi awwalihi, ewe Salmana utaswali katika kumi la kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika miezi hii mitukufu tusidhulumu nafsi zetu, tukaendelea kufanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, wakati kuna vitu ambavyo ukivifanya unapata thawabu zilizokuwa kubwa kabisa.
Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kuwakumbusha ndugu zangu, tunakumbushana sote kwa pamoja, tukumbuke maneno ya Saidina Ali radhiallahu anhu. Anasema Saidina Ali, ya man waladatika ummuka bakia wannasu hawlaka yadhhakuna surura i'mal binafsika idha bakau fi yaumi mautika dhahikum masrura. Saidina Ali anasema, aya man waladatika ummuka bakia, ewe ambaye amekuzaa mama yako hali ya kuwa unalia, mama yako amekuzaa hali ya kuwa unalia, wannasu haulaka yadhahakuna surula, na watu pembezoni mwako yadhahakuna surula, wakicheka na kufurahi kule kupatikana kwako. I'mal binafsika, fanya matendo mema kwa ajili ya nafsi yako, kwa sababu idha bakau fi yaumi mautika, pindi watakapolia siku ambayo umekukuta umauti wako, siku ambayo umekufa, dhahikum masurura, basi na wewe unafurahi na kucheka kwa ajili ya yale mambo mema ambayo umeyafanya.